Mtazamaji wa RUVUMA TV, karibu kwenye exclusive interview ambayo tumeiandaa leo ndani ya RUVUMA TV. Tumetembelewa na wageni hapa ndani, mmoja wapo ni Mheshimiwa Joseph Mhagama, ni mbunge wa jimbo la Madaba, lakini ameambatana na mbunge wa jimbo la Mlalo kule Tanga, anaitwa Rashid Shangazi. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana na tunashukuru tumekuja kuwaona Wanaruvuma. Kwa hiyo tunafurahi kuwa mahali hapa.
Okay. Naam, mimi naitwa Rauf Mohamed, twende sawa mpaka mwisho, mpaka tamati ya kipindi hiki. Na moja kwa moja nianze na Mheshimiwa Joseph Mhagama, mbunge wa jimbo la Madaba huyu. Mheshimiwa, tunataka kufahamu katika jimbo lako la Madaba kuna hii barabara ambayo inaunganisha wilaya ya Madaba na Ludewa. Ni moja kati ya barabara ambazo zina changamoto sana kwa wakati huu hapa. Sasa tufahamishe ni jitihada gani ambazo unazifanya kuhakikisha kwamba barabara hii inakuwa katika kiwango ambacho kinatakiwa, watu waweze kuitumia kwa usahihi, lakini vile vile iweze kutumika katika fursa mbalimbali ambazo zipo katika wilaya ya Madaba na Ludewa.
Nikushukuru sana mtangazaji, lakini niwashukuru sana RUVUMA TV kwa kazi nzuri mnayoifanya kuwaelimisha Watanzania hasa wana Ruvuma. Na vizuri, tunaombeni heri kama mnaweza mkapanua zaidi huu wigo kuweza kulielimisha taifa katika ujumla wake.
Ndio.
Nichukue pia nafasi hii kabla sijazungumza nimshukuru sana Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo mkoa wa Tanga, ambaye naye tunaye hapa siku tatu sasa. Moja katika vikwazo vya maendeleo Madaba ni pamoja na barabara inayounganisha Madaba na Ludewa.
Ludewa ndio.
Maana yake tunaenda barabara ya Mkiu Madaba. Ile barabara pamoja na kutoa fursa ya mawasiliano ya karibu kati ya wananchi wa Madaba na wa Ludewa ambao kimsingi tunafanana sana lugha na utamaduni, tunafanana sana sisi wa Ludewa na wa Madaba. Sisi wengi ni Wapangwa, Wabena, kwa hiyo tunachangamana sana.
Ni Madaba.
Ile barabara inakuza mahusiano, lakini pamoja na hilo, jambo kubwa na la kiuchumi ambalo linakwenda kufanyika pale Mchuchuma na Liganga ni machimbo ya chuma na makaa. Haya machimbo na chuma ni miradi mikubwa sana ya kitaifa. Ndio maana hata kuanza kwake kumehitaji mobilization kubwa sana ya fedha. Sasa tumefikia mahali pazuri. Ile miradi ipo karibu kuanza. Lakini sasa unaanzaje miradi katika hali ile ya barabara?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye bunge tumeendelea kushauriana na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ili kuona sasa inaingia kwenye bajeti ya ujenzi wa lami. Ipo tayari kwenye bajeti ya kuiboresha kwa kiwango cha changalawe. Tunashukuru Mungu fedha zimetengwa na itaboreshwa mwaka huu.
Ndio.
Tunaendelea kuwasiliana na watu wa TANROADS waweze kuongezea ili iwe bora na kupitika. Lakini tunataka sasa ifikie kiwango cha lami kuweza kusafirisha mitambo mizito, lakini pia kuweza kusafirisha yale zile product, mavuno yanayotokana na yale machimbo.
Ndio.
Kwa hiyo ile barabara ni muhimu sana. Labda zipo barabara zingine zinazounganisha vijiji, kijiji cha Lilondo, kijiji cha Matetereka, Maweso. Zile tutashughulikia kwa kutumia mfuko wa halmashauri. Ipo vizuri, tunategemea mvua zitakapopungua tuendelee kuziboresha. Ipo barabara muhimu sana inayowaunganisha wananchi wa jimbo la Madaba kwa kupitia ile barabara ya Ifinga kilomita 48.
Ndio.
Kwa mwaka huu imekuwa bora zaidi kulinganisha na nyuma, lakini bado haijakidhi ubora ule ambao tunauhitaji. Tunataka ile barabara itumike mwaka mzima. Sasa kila mwaka tunapiga hatua, na this time tumepiga hatua zaidi, lakini bado tunataka tuwaunganishe wananchi wa Ifinga kwa barabara ya uhakika. Tunaendelea kuzijenga, zinaboreka. Wananchi wa Wino nao wana changamoto na hii barabara inayounganisha barabara ya lami na kijiji cha Wino. Kwa nako tunaendelea na hizo jitihada.
Sawa sawa.
Mungu bariki, baada ya mvua hizi tutaziboresha kwa mfuko wa halmashauri. Lakini kilio kikubwa sasa ni namna gani tunaiunganisha Madaba na Ludewa kwa hii barabara ya Mkiu Madaba.
Ludewa. Sawa. Barabara ni moja kati ya vitu muhimu ambavyo naweza kusema kwamba vinachochea kasi ya maendeleo katika sehemu mbalimbali. Tukiachana na swala hilo, lakini vile vile upatikanaji wa maji katika jimbo lako upo vipi?
Upande wa maji lazima nikiri kwamba kwanza niwashukuru sana wananchi wa Madaba wenyewe. Ni wengi wananchi wa Madaba wengi Wameelewa kwamba maendeleo hayataletwa na serikali kwa 100%, kwamba ushirikiano kati ya wananchi na serikali utaleta maendeleo, lakini mwananchi lazima utangulie.
Ndio.
Ujue hata kanisani tunapata thawabu, sio kwa sababu tunaenda tu kanisani, ila kwa sababu tunajua mahitaji yetu. Tunapokwenda msikitini, lazima kwanza ujue wewe mahitaji yako ni nini, unamwambia nini Mwenyezi Mungu, na je, unafanya jitihada gani za kufanana na yale unayoyahitaji. Wananchi wa Madaba wameongoza njia kwenye hili. Wametuonyesha viongozi, wameionyesha serikali kwamba wanahitaji maji kwa kuenda kutenda wao wenyewe.
Ndio.
Wanachangishana fedha, wanakwenda kutafuta vyanzo, wananunua mabomba, wanajenga matenki. Kwa mimi kama mbunge ninashirikiana nao katika hizo hatua zote. Ninahakikisha kwamba ninawachangia, tunashauriana, tunakwenda. Kwa hiyo sasa Lilondo tayari kikundi kimeshakamilisha maji hapo kwenye tenki, yanaenda kuanza kusambaa. Tumeacha tena fedha, tumechangia tena fedha za kusambaza yale maji kwenye mitaa. Matetereka wamepiga hatua, lakini kuna changamoto.
Changamoto.
Maweso matenki mawili karibu yataanza kujengwa. Tayari fedha tulizowachangia mara ya mwisho na walizochangiana nao, tayari vyanzo viwili vinapeleka maji katika eneo la kijiji. Wino hapo mbele zaidi wamechangiana zaidi ya milioni 29 na tumeongeza tena na kanisa Katoliki kwa kupitia parokia ile ya Wino wamechangia zaidi ya milioni 40 wanakwenda. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba, je, nyinyi wenyewe mnaona kama ni hitaji? Mpo tayari kuwekeza kama wananchi kuhakikisha kwamba mnatatua zile kero? Na sisi tunaposhirikiana na wananchi kufanya zile kazi, serikali inatuona. Na ndio maana nimewaambia halmashauri, hatuwezi kuacha wananchi na mbunge wanakwenda, halmashauri haitafuti namna ya kufanya. Kwa hiyo sasa tunakwenda, halmashauri imechukua jukumu hilo, tunashirikiana na wananchi na mbunge na tunajaribu kuona serikali itatusaidiaje.
Ndio.
Ipo miradi iliyokwama ile ya serikali kuu kwa kupitia Benki ya Dunia, mradi wa Maweso na Lilondo. Ina serikali itanipa majibu tarehe 15. Nimeomba audience tena na serikali kwa kupitia maswali ya bungeni kujua imefikia wapi, lakini serikali ipo committed, itakamilisha ile miradi, itakamilika, lakini itakamilika sambamba na miradi ya vikundi vya wananchi ambavyo vinaenda kutatua maji. Ukija huku kata hizi mbili zilizobaki, Mtyangimbole na Gumbilo, tayari tumekwenda mimi mwenyewe field, tumekwenda kutafuta vyanzo vya maji, tumevibaini na wananchi. Tayari wananchi wamejipanga kuchangishana nguvu kuanza ile miradi, na halmashauri tayari imeshaingiza kwenye bajeti za halmashauri ambazo tunaenda kuziombea fedha jimbo bungeni sasa kwa ajili ya kufanya study, kufanya upembuzi tujue mahitaji.
Ndio.
Lakini tunakwenda kuhakikisha kwamba ndani katika kipindi kilichobaki jimbo la Madaba lote linapata maji.
Sawa, endelea kutizama Ruvuma TV hapo hapo usibanduke.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Naam, tunaye mgeni hapa, yeye atajitambulisha mwenyewe. Ni mgeni ambaye ameambatana na Mheshimiwa Mbunge Mhagama katika siku hii hapa ya leo. Kwa hiyo atajitambulisha mwenyewe, lakini atatueleza ni kwa nini tunaye hapa. Karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Rashidi Shangazi, ni mbunge wa jimbo la Mlalo. Jimbo la Mlalo liko Lushoto kule mkoani Tanga. Niko hapa takriban siku ya tatu leo. Ni ziara ya mafunzo. Sisi kama wabunge tunaishi kwa kujifunza. Lazima uende maeneo tofauti tofauti ujifunze, upate uzoefu wa changamoto za wananchi. Kama unavyojua, mbunge ni mwakilishi wa taifa. Kwa hiyo unaweza ukazungumza jambo la mahali popote, lakini itapendeza zaidi ukilizungumza jambo ukiwa umelifanyia utafiti. Sasa kwa kuanzia, nianzie hapo hapo alipoishia mbunge wa Madaba Mheshimiwa Mhagama kwenye swala zima la barabara. Yeye amelizungumzia zaidi kwa mahusiano kati ya Ludewa na Madaba kwa maana ya wilaya ya Songea, lakini mimi nitalizungumza sasa kwamba ni la kitaifa, kwa sababu sera ya barabara inatuelekeza kwamba kwanza lazima tuunganishe mkoa na mkoa. Kwa hiyo tayari barabara ile inaunganisha mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe. Kwa hiyo ni barabara kipaumbele sana, lakini sambamba na hilo, ile ni barabara ya kimkakati kwa ajili ya machimbo yale ya Mchuchuma na Liganga.
Kwa hiyo kwa sababu ni barabara ambayo inakwenda kubeba mradi mkubwa, kwa kweli tutapaza sauti kuhakikisha kwamba barabara hii inakidhi mahitaji na lazima iendane sambamba na uzalishaji wa haya makaa ya mawe pamoja na chuma, ili angalau yaweze kunufaisha sasa taifa kwa ujumla. Kwa upande wangu kule Tanga, hali ya barabara ni kama ambavyo tunazungumza hapa. Zipo barabara ambazo tayari zinapitika, lakini zipo ambazo zinakumbana na changamoto haswa ya kijiografia, kulingana na kwamba sisi kule Lushoto ni milima.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi maji yanaporomoka kutoka milimani yanaharibu sana barabara. Kwa hiyo tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba kwa kuwa sasa tunaelekea kwenye awamu ya tatu ambayo ni ya mwisho ya usambazaji umeme vijijini. Kwa hiyo tunataka sasa tuanze kuishauri serikali kwamba ile fungu ambalo lilikuwa rasmi, ule tozo ya mafuta ambayo ilikuwa inaenda kwenye REA, sasa tunataka sasa ihamishie kwenye barabara vijijini. Kupitia halmashauri zetu ziongezewe mafungu ili angalau sasa kiwezekana barabara zote za vijijini badala ya kuwa za changarawe tuanze kufikiria kuzitengeneza kwa teknolojia mpya ambayo imeingia sasa, ambayo ni kutumia saruji. Sio kutumia lami. Lami imeonekana kwamba nayo inafika, lakini saruji inakufanya vizuri. Tumeona mradi ule wa mwendokasi wa Dar es Salaam ule umetengenezwa kwa saruji.
Ndio.
Kwa hiyo ni imani yetu kwamba ili wananchi waweze kuzalisha vizuri, ili mazao yaweze kufika sokoni kwa uharaka, na ili kuongeza ufanisi na tija katika shughuli za maendeleo, ni lazima iendane sambamba na uimarishaji wa barabara vijijini. Niseme kwamba kwanza kitu ambacho nimejifunza Songea na nikiri kwamba hakipishani sana na Lushoto ni watu kujitoa. Watu wa Songea wanajitoa kwenye shughuli, wanashiriki sana katika shughuli za maendeleo. Lakini jambo pekee ambalo ninaliona kwamba linawarudisha nyuma kidogo ni kuungana na maeneo mengineyo, kwamba Songea imejificha. Lakini kwa leo, kwa kuwa tumekuja hapa kuzindua safari za ndege, naamini sasa fursa mbalimbali za kiuchumi zitaanza kusambaa maeneo mbalimbali. Na pia kama barabara hii ya kutoka Namtumbo kupitia Ifakara Morogoro kwenda mpaka Dar es Salaam ikifunguka, pamoja na huu usafiri wa ndege ambao umeanza leo, huu utafanya sasa mkoa wa Ruvuma uingie katika ramani ya ushindani wa kiuchumi, na sambamba na hilo, pamoja na kukuza utalii wa nyanda za juu kusini. Tutakumbuka kwamba nchi yetu utalii umeenea sana eneo la kaskazini, lakini miongoni mwa vikwazo ilikuwa ni usafiri wa anga. Sasa kwa kuanza kwa safari za anga, naamini sasa watu wengi watavutika kuja kutembelea kwenye bichi zetu hizi za Mbamba Bay na kuja kufuata pia bidhaa nzuri za dagaa wenye protini za kutosha kutoka Ziwa Nyasa. Lakini pia mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa Big Five katika uzalishaji wa mazao ya nafaka.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini sasa kwamba fursa zote hizi zikifunguka, kipato cha wanaruvuma kitaongezeka maradufu, na naamini hata maendeleo yatakuja kwa kasi zaidi.
Nirudi kwako Mheshimiwa Mhagama. Nataka kujua kwa upande wa afya katika jimbo lako umejipangaje katika swala hili?
Kwanza niseme kwamba swala la afya ni sera ya kitaifa na lipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Na sera inatutaka kwamba kila kijiji lazima kiwe na zahanati na kila kata lazima iwe na kituo cha afya.
Ndio.
Na hilo tumejipanga nalo vizuri na tumeanza kulitekeleza kwa jimbo letu la Madaba. Tuna tayari Mtengimbole wameshaandaa tofali kwa ajili ya kituo cha afya na maeneo mengine jitihada zinaendelea, lakini kila kijiji tayari kina benki tofali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na zahanati.
Ndio.
Upande wa madawa tunaendelea kuongeza jitihada kwa sababu kumekuwa na mapungufu, wananchi wanalalamika hawana dawa, lakini tujue kwamba hizi dawa zinachangiwa kwa kupitia mfuko wa CHF, mfuko wa afya. Na niwashukuru sana, niwapongeze sana wananchi wa Madaba. Asilimia kubwa ya wananchi wa Madaba wameitika wito wa kujiunga na mfuko wa afya.
Kwa hiyo wanafanya vizuri. Hata waziri mkuu alipokuja, alipotembelea kile kituo chetu cha Madaba, aliona karibu kila mgonjwa aliyekwenda kumuona anayo kadi ya CHF. Kwa hiyo niendelee kutumia nafasi hii kuhamasisha wanaruvuma kwamba mfuko wa CHF ndio unaotusaidia kupata madawa ya uhakika. Bila hiyo hatuwezi kuwa na uhakika wa dawa. Lakini madhaifu mengine ni watumishi wenyewe, pengine wawili watatu, wengi wanaweza kuwa wazuri sana, lakini mtu mmoja au wawili wakaweka dosari kwa sababu ya kuto kuwasikiliza vizuri wagonjwa na nini. Hayo tunazidi kuelimishana, lakini kwenye upande wa afya tupo vizuri. Na nitumie nafasi kumshukuru sana Waziri Mkuu na serikali ya awamu ya 5 kwa kupitia Wizara ya Afya wamekubali pia kutuletea gari ya wagonjwa ambayo muda wote itakuja Madaba kwa ajili ya kupunguza hizo kero ambazo tunazo.
Sawa sawa. Tumalize katika sekta ya elimu huko huko jimboni kwako Madaba. Nataka kujua mikakati gani ambayo wewe umeiweka au umejiwekea ili swala hili liweze kufanikiwa.
Nilipofika, moja katika changamoto ambazo niliziona katika jimbo ni kwamba matokeo ya kidato cha 4 na cha 6 kwa shule zile ambazo zina kidato cha 6 sio mazuri sana. Na upande wa shule ya msingi nako sio kuzuri sana. Kwa hiyo katika ziara zangu zote katika vijiji ninaanza na shule za msingi, ninaongea na wananchi na nina ziara maalum kwa ajili ya shule za sekondari kuzungumza na walimu pamoja na wanafunzi. Nimepita kutathmini maeneo ya shule ya msingi kuna changamoto ya walimu. Kwa hiyo tayari katika shule kadhaa tayari nimewaomba wanafunzi waliohitimu mafunzo ya ualimu wanaoishi maeneo ya vijijini wakafundisha katika zile shule za msingi, na mimi ninalipa posho kwa ajili ya kuwezesha waweze kufundisha upande wa shule za msingi. Upande wa sekondari tunao walimu wa kutosha, tunakosa walimu wa sayansi, walimu wa arts wapo, wa sayansi kuna shida kidogo. Serikali inazidi kuleta walimu kama unavyojua, imeajiri walimu wapya na sisi tunapata Madaba kadhaa kwa ajili ya eneo hilo la sayansi. Changamoto kubwa, wanafunzi hawana morali sana ya kusoma na walimu kidogo wanakosa morali. Nimeendelea kutoa morali kwa wanafunzi. Wanafunzi wa sekondari ya Wino nimekaa nao, nimekula nao chakula cha jioni lakini pia nimewachangia chakula, kukaa, kuzungumza. Wapo committed kuhakikisha kwamba wanafanya mabadiliko. Lakini shule zangu zote za sekondari nimewawekea bajeti ya walimu wangu wote wa shule za sekondari kwa mwaka mzima watakuwa wanakunywa chai saa 4, na hiyo chai italipwa na ofisi ya mbunge kuhakikisha kwamba walimu wanapata nafasi ya kutosha kukaa shuleni kuweza kutoa huduma kwa wanafunzi. Kwa hayo ni mambo machache ambayo tumeyafanya kadri ya uwezo wetu, lakini upande wa pili tunaendelea kuiomba serikali, kuihimiza serikali iendelee kuongeza motisha kwa walimu, lakini tunawaomba wazazi wawape motisha wanafunzi, lakini kubwa zaidi tunajenga mabweni shule zetu zote za sekondari kuhakikisha kwamba tunachangana na hawa wanafunzi. Mwanafunzi wa Lilondo akimaliza darasa la 7 akasome Mtyangimbole au Gumbilo, asisome pale pale Wino. Wabadilishane kidogo kuongeza ile changamoto, wachangamane, wajifunze kutoka kwa kila mmoja ajifunze kutoka kwa mwenzake. Kwa tunakamilisha ile zoezi la mabweni, likikamilika tutakuwa na wanafunzi wanasoma shule mchanganyiko mchanganyiko, kuleta ile hamasa miongoni mwao.
Basi. Sawa, asante sana na nikupe hongera kwa jitihada ambazo unaendelea kuzifanya katika jimbo la Madaba, lakini pia nawashukuru kwa muda wenu. Asante sana. Asante sana kwa kuja.
Asante sana, sana, asante sana, asante sana.
Ndiyo. Naam, asante sana mtazamaji wa RUVUMA TV kuendelea kubaki nasi kuitazama RUVUMA TV online kupitia www.ruvumatv.com. Unapata update zote ambazo zinakuwa zinaendelea kutoka katika mkoa wa Ruvuma, lakini vile vile Tanzania kwa ujumla na hata nje ya mipaka Tanzania. Na shukrani zingine za dhati ziende kwa wageni wetu ambao tulikuwa nao katika siku hii ya leo. Tumezungumza nao mambo mengi sana. Tunaamini kwamba watakuwa wamepata kufahamu ni jitihada gani ambazo viongozi hawa wanazifanya katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana katika majimbo yao. Tulikuwa na Mheshimiwa Joseph Mhagama, mbunge wa jimbo la Madaba mkoani Ruvuma, lakini vile vile aliambatana na Mheshimiwa Rashidi Shangazi, huyu ni mbunge wa Mlalo kule Tanga. Asante sana na endelea kupakua app ya RUVUMA TV kwenye simu yako ili lolote ambayo itakuwa inaendelea kutokea lisikupite. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili tu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea katika kila kona ya dunia uwe wa kwanza kukipata.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.